Utangulizi. Karamu ni kuwahudumia wahitaji wote wenye mahitaji maalum ambao hawezi kuwalipa kitu chochote, kama ilivyoandikwa Injili ile ya Mathayo, Injili ya Luka mlango wa 14 mstari wa 12 hadi ule wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wenye haki. Katika usharika wa Luganga tulianza kufanya karamu ya upendo mnamo mwaka 2022 na sasa huu ni mwaka wa 4 tangu kuanzishwa. Jambo hili limekuwa ni la baraka kwetu kwa sababu tumemwona Mungu jinsi anavyotupigania na kutubariki tunapokuwa tunawahudumia wahitaji. Mafanikio kupitia karamu ya upendo imetusaidia kufahamiana na kuwatambua wahitaji mbalimbali na kutambua changamoto zao. Ndipo tunapojifunza kama Injili ya Mathayo mlango wa 25 mstari wa 35 hadi ule wa 36 inasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivisha, nalikuwa mgonjwa mkanitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki wakamjibu akisema, ni lini? Yesu akawaambia, ni leo mnapojumuika na wahitaji hawa kufanya karamu. Pia tumefanikiwa kuwahudumia wahitaji wengi toka sehemu mbalimbali kwa jumla yao nao kwa kula chakula cha mchana na kufurahi pamoja nao. Na jambo tulilojifunza ni kuongezeka kwa upendo, kwani wao wanaona wameheshimiwa na kuthaminiwa na jamii inayowazunguka. Si hivyo tu, bali tumefanikiwa kutatua baadhi ya changamoto za wahitaji, mfano kutoa baiskeli kwa wahitaji 10. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Tumefanikiwa pia kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine, maana sharika nyingine pia zimeanza kufanya karamu za upendo na madhehebu mengine pia. Changamoto. Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tunashindwa kuwafikia wahitaji wengi kwa kukosa mtaji. Tunashindwa kutatua changamoto mbalimbali kama vile miwani, fimbo na baiskeli na kadhalika. Jamii kutokuelewa karamu ya upendo kwa undani, hivyo kutokuwa na moyo wa kujitolea. Mapendekezo. Tunaomba wadau tuelewe kuwa karamu ya upendo si Freemason, bali ni kumsaidia mhitaji kwa moyo ambaye hawezi kukulipa chochote, na hivyo na ni agizo la Mungu mwenyewe kama tunavyosoma katika hiyo Injili ya Luka. Pia tunaomba serikali tusaidie kutafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutatua baadhi ya changamoto kwa wahitaji. Hitimisho. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tangu tumeanza kufanya jambo hili limekuwa ni jambo la baraka sana katika usharika wetu wa Luganga, na tumemwona Mungu akitutendea mambo makubwa sana, na Mungu awabariki sana. Taarifa hii imeandaliwa na usharika wa Luganga, na Mungu awabariki sana. Amina.